我是什么？学功夫啊，无非就是为了自保和匡扶正义，
Basi ndipo binti akamwambia wala usijali, mimi nitakusaidia katika swala zima la mafunzo ya kujilinda.
何必
那就请姑娘多多。
Akasema basi kwa kuwa ni hivyo, ninatumai kuwa nitajifunza kwa mwalimu mzuri.
几招神行拳
Acha nianze kwa kufundisha hatua za awali. Alianza kumfundisha hatua za awali, na ndipo basi na mimi nafungua. Karibu sana katika episode ya 10. Mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer. Burudani inaendelea. Wakati huu zingatia, hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Lakini si hivyo tu, unapoandika maoni yako ama comment, hebu niambie wewe unaitwa nani, uko pande zipi? Nitafurahi sana kupata ujumbe wako. Niko nawe hapa sambamba mpaka kieleweke. Haya, hivi ndivyo ambavyo basi wawili hawa Mingxia pamoja na Qingshen wanazidisha ukaribu wao, akifundishwa kutoka kwa mwalimu bora sana ambaye kwa kifupi anamjua, lakini kijana ndio hakumbuki huyu ni nani. Ukweli ni kwamba basi mrembo alitamani kumwona kijana akiwa salama licha ya maumivu aliyopata kwenye ajali ile, lakini alimpitisha katika mazoezi magumu kidogo. Anamwambia kumbe wewe uko vizuri sana, nadhani haitachukua muda
就能够超越我了。
以后我
mrefu wewe kuweza kufuzu nitakachokufundisha.
姑娘，
Asante sana Miss Cheng.
谢你，叫什么都可以。
Basi utaniambia chochote unachohitaji.
为什么你每天都这么严肃？
Lakini kwa nini mwalimu unakuwa uko serious muda wote?
应该多笑笑。
Binti wa umri wako anatakiwa kutabasamu.
有什么好笑的？
Kuna nini cha kutabasamu?
好玩的？
Mimi sina cha kunifanya nitabasamu.
啊？
过来追我。
Haya, njoo chukua. Basi binti alipenda kamchezo wako. Kijana anapomchezea chezea namna hiyo. Yote hii kusudi ilikuwa moja tu. Kijana alitaka kumuona mrembo akitabasamu.
经常
Haya, wakati huu basi angalia mabinti, I mean binti akiendelea katika michezo hiyo na Mingxia, wanajikuta wamesogeleana kabisa.
睁开了。
Mwambia vipi unaweza kufungua hii?
什么？
Sasa hii ni kama kumbukumbu ambayo inamrudia rudia. Waliwahi kukaa katika position kama hii hapo awali. Si jana si leo, lakini inaonekana kwamba wawili hawa walishawahi kuwa karibu. Teacher ni kama anakumbuka vitu fulani.
没。
Sasa kidogo akapata kidogo kukumbuka kitu kikampa simanzi.
我过生日的那
Anamwambia unajua kuna kitu nimekumbuka miaka fulani hivi.
有人在这水，
Kuna mtu mmoja aliwahi kunipa chupa akaniomba nimfungulie.
没有然后。
Akasema ndio maana nimekuwa namna hiyo.
你生日是几号？
Wewe unazaliwa tarehe ngapi?
8号，
Akamwambia mimi nazaliwa Machi 18. Akasema basi ni sawa.
时间不早了，我们。
Basi muda unakwenda, acha mimi niondoke. Akamkabidhi hereni zake kijana huyo, taratibu anajivuta.
哎，你这么着急拉我来电影公司干嘛？
梁云山说我没有谈过恋爱，感情戏演的不好，怂恿导演要把我换掉。你得救救我，冒充一下我男朋友，帮我把这关先过了。
Sasa binti alikuwa amewahi kupewa maelekezo kwamba leo tena watafanya recording,
你不是用解药控制？
都是他拿着我给
yani kwenye ile filamu. Kwa hivyo basi ilipopewa maelekezo aliambiwa unatakiwa ujifunze jinsi ya kuwa katika sini za mapenzi. Sasa namlazimisha kijana waweze kujifanya wao ni wapenzi ili tu asije akatolewa katika ile nafasi.
亲热
Basi anamwambia kwani wewe huna hisia zozote kwangu? Kijana anashindwa kujibu. Binti sasa ana haha kwelikweli. Mwambia unaona, mimi bado sijasema chochote, lakini umesimama tu hapo, unanitazama tu, unataka mpaka nizimie.
公司的事情，这回可是，你到底讲不讲义气啊？
Sasa unakubali au hujakubali?
好吧，
Haya basi sawa, nimekubali.
赶快走！
Haya, tuingie haraka, tuingie haraka.
表哥，你终于回来了。你知不知道，这些日子我等你等得多。
Hivi unajua ni kiasi gani nimekuwa nikikusubiri kwa muda wote huo?
我以后永远都不会离开你了。
Nimeshakuelewa. Wewe, hebu subiri, cut.
导演，
Director, haujapenda performance yangu? Akamwambia sio mbaya.
是
Kwa hiyo naweza nikacheza katika hii nafasi.
不可能啊！
Sasa muhusika mwenyewe akaja. Huyo aliyekuwa akicheza hiyo nafasi anaitwa Miss Lian.
恋爱都没谈过，
Sasa wewe hujawahi hata kuwa kuna mahusiano, utawezaje kuigiza nafasi kama hiyo?
耽误剧组进。
Lakini hapo alikuwa amekuja na kijana Mingxia.
看到我没有谈过，
Akamwambia nani anayekuambia kwamba mimi sijawahi kuwa kwenye mahusiano wakati boyfriend wangu huyo hapa anaitwa Mingxia.
这是招呼，
Haya, msalimie.
这是我们导演。
Mingxia, huyu ni director wetu.
谈恋爱这么容易吗？
Kumbe ni rahisi kiasi hicho kuwa katika mahusiano? Wewe mjinga una feki. Aya, Binti alimchukua akampiga busu. Lilipigwa busu hapo hapo.
导演，
Sasa hii kidogo ikamshangaza director. Jamani, chakula tayari, twendeni kwanza tukale.
我去拿饭。
Haya, tuleni tuleni chakula tuleni. Zingatia katika skrini yako kuna channel yetu nyingine inaitwa E9 Spark, search kwenye YouTube alafu subscribe.
没有没有。
哎，我去帮你倒点水。
Hebu ngoja nikuletee maji. Binti alipaliwa kutokana na ulaji wake.
那个男
Basi akamwambia, sikiliza, ninajua kuwa huyu kijana sio boyfriend wako. Ni nani alikwambia unatakiwa ufikirie kitu kama hicho?
东西这么难受，肯定是你不喜欢吃的。如果
Kwa jinsi tu unaonekana unajisikia sijui umepaliwa sijui nini, inaonekana kabisa hujisikii kuwa karibu na huyu kijana.
那是因为他心里还不明白，但是早晚有一天，他心里会明白的。
Hata kama basi hatujazoeana kihivo, siku si nyingi tutazoeana.
为什么？
Hawezi kukuzoea.
一个男 孩有意思的话，
Kusema kwa nini? Unajua kijana anapokuwa interest na mwanamke, kuna vitu anafanya.
中的细节
Hasa kuna vitu nikiviangalia kwenu nyie havipo kabisa.
都
Kwanza hata kula na wewe hali na wewe. Una uhakika kuwa anakupenda wewe?
优秀怎么不可能？
Kwa jinsi nilivyo mrembo mimi, kwa nini asinipende?
所谓情人眼里出西施，
Kwa kweli uwaga wanasema uzuri ni silaha, lakini kama bado mtu hajaingia katika moyo, sidhani kama utampenda.
如果有人的话，恐怕也入。
Sasa yule kijana anafikiri bado hajakupenda. Hizi kauli zikawa zinamkata sana. Ni mzuri kwelikweli, yani kwa sura, lakini sasa kila anapofikiria kwamba hakuna anayevutiwa naye au kwa nini apate mwanaume, hii kidogo inamshangaza. Haya, kwa mara nyingine tena, leo ni siku ambapo mafunzo yanaendelea. Mingxia pamoja na Qingsheng wakiendelea kupeana mafunzo hapa na pale, binti akiendelea kumtrain kijana katika mafunzo ya Kung Fu. Lakini ikafika wakati kidogo kama binti akaumia kidogo mkono. Basi kijana haraka sana, angalia jinsi anavyo react. Anavyo react hapa ni tofauti na anavyo react akiwa na misi yao. Ndipo sasa unaona misi yao alivizia vizia kwenda kuangalia huyu mtu anapotezeaga muda wapi.
手，
Angalia wanashikana mikono. Hii kidogo ilimchanganya.
点玩好不好啊？
Taratibu
哎，等一下，
wakawa wanapita watu fulani pembeni pale. Samahani kidogo, hebu subiri.
可不可以把小孩的斗篷卖给我？
Unaweza kuniuzia hii kofia ya huyu mtoto? Akatoa pesa nyingi sana.
啊，好，没问题，没问题。
Wala mwanangu usijali.
这个姐姐吃，
Iko skafu ya mtoto. Akamuuzia skafu.
不客气啊。
Aya, asante. Sasa angalia anachofanya. Yeye uaga si shida kutumia pesa.
看你们还能吼！
Aya, ngoja nione mtadumu mpaka wapi.
我没事了，我们继续练吧。
Aya, tuendelee kufanya mazoezi.
明霞，明霞，
Alikuja kwa staili yake ya kuigiza uongo uongo akimlilia.
其他女人亲亲，
Anambia kumbe una mahusiano na huyu mwanamke.
贱女人的男人，
Wewe mwanamke wewe, unakuja kumfanya mwanaume wangu awe na wewe.
他的孩子
Unajua kuwa mimi ni mjamzito.
小，
Sasa kile kitambaa amekiweka hapo tumboni kimekuwa kama kibende.
如果你再这
Wewe kahaba mkubwa unanichukulia mume wangu.
样，要是一尸两命，你赔得起吗？你
Nyi wawili mtakufa kifo kibaya sana.
小小，好苦啊！
Jamani, mbona maisha magumu hivi? Jamaa akamwambia wewe inatosha, acha upuuzi wako. Kapiga tambara ile likadondoka chini.
我喜欢你，这么多次机会让你追我，
Mimi nakupenda. Mbona nimekupa nafasi nyingi hivyo lakini unashindwa hata kunielewa?
像我这么漂亮，有人不喜欢？
Mwanamke mzuri kama mimi, kwa nini mwanaume kama usinipende?
这样一个狐狸，
Anatokea tu kigagula kama huyu unampenda.
我能不对付他吗？
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba umemchagua yeye? Samahani dada, labda pengine inawezekana hujanielewa, hujatuelewa tu.
那你们之间可能有…… 先走了，
Utakuwa umechanganya kitu, mimi sio mpenzi wake.
清场老师，
Teacher, subiri, teacher. Hebu usiende huko.
这是我的老师，想象的那种关系。
Wewe, huyu ni mwalimu wangu. Hatuna mahusiano kama unafikiria wewe. Sasa umeshafurahi umetuchonganisha.
师，
He, mwalimu wake?
老师，啊！
Mwalimu?
清场老师，
Kijana alimwahi teacher na kuenda kumbembeleza. Teacher akamwambia hata usijali. Mimi niko fresh kabisa.
问问他吧。
Endelea kumfariji yule binti.
朋友，
Lakini sisi ni marafiki tu. Si vile unavyofikiria wewe.
一样，
Hata kama nyinyi ni marafiki mimi hainihusu kaka.
不是吗？
Kwa nini unajitetea namna hiyo?
还是要表示道歉。
Hata kama, lakini bado mimi nahitaji kukuomba radhi.
我只是你的一个老师
Mimi ni mwalimu wako tu, wala usijali kujieleza sana.
就行，
Endelea kujifunza Kung Fu kutoka kwangu.
与我无关。
Hayo mengine mimi hayanihusu.
老师明夏，
Teacher Mingxia. Sasa akawaita teacher na Mingxia.
老师，实在是不好意思，
Teacher, naomba uniwie radhi kwa yale yalijitokeza.
啊，老师，不许你
Sikujua kuwa wewe ni mwalimu wake. Naomba usinikasirikie kwa vile nilivyokufanyia.
千错万错都
Hayo yote yalikuwa ni makosa yangu tu teacher.
过失。
Nitahakikisha kila kitu kinakaa sawa.
公园里面什么都没有，我转
Sasa alikuwa amekuja hapo na kimkokoteni, kanunua matunda, machungwa, ndizi, kajaza.
着，啊，我再给你。
Vipi, unaonaje ukaanza kula haya matunda? Nimekuletea tu kama zawadi.
老师，你就原好不好？
Teacher, nakuomba unisamehe.
我求求你了，
Niko chini ya miguu yako, naomba unisamehe.
不原谅我，
Usiponisamehe,
明夏会恨我一辈子的。
Mingxia atanichukia siku zote. Akamwambia basi sawa, nimekusamehe. Lakini pana mtu alikuwa anawapiga chabo kwa mbali. Ni nani yule alikuwa anapiga chabo kwa mbali? Inawezekana labda pengine akawa Mo Yuan. Ngoja tutajua siku kwa kadri zinavyozidi kusogea. Hapa ndipo ambapo Mo Yuan anapenda kuchill. Ni mahala ambapo wanaenda watu VIPs tu. Hapajai meza, wanaokwenda ni matajiri. Vinywaji wanauziwa kwa bei mara 10 zaidi ya pale ambapo watu wengine wa kawaida wanatokea. Ni sehemu ya watu special, sehemu ya watu wasiopenda bugudha. Leo sasa huyu ndio Mo Yuan mwenyewe akiwa na secretary wake. Leo alimsogeza pembeni akimshika kimahaba. Mambo yanaendelea namna hiyo, wakiendelea kutazama burudani pale katika club inaitwa Siros. Mwamba na enjoy tu. Basi mtazamaji, na kusisitiza hakikisha una subscribe.
京城发现他
Mkuu, tumekuwa tukiendelea kumfuatilia Qingcheng. Basi sawa, alishapelekewa ujumbe nini kinachoendelea.
竟然有一个老相好，
Kumbe Qingcheng ana mwanaume.
这可真有趣了。
Basi kidogo nimeipenda. Nataka sasa nikueleze kitu.
女人
Haijalishi mwanamke anajikuta na nguvu kiasi gani.
在爱情里，
Mwisho wa siku kumbe ana mwanaume wake, sio?
你说是吗？
Mbona usemi chochote? Mtoto wa kike naona haya tu. Inapofika nyakati za usiku, inaonekana wazi kwamba Qingcheng pia naye anapata ndoto ambazo ni zinamsumbua, anashindwa kulala. Lakini vile vile pia binti, I mean, ni kama anakumbuka yale yaliyotokeza mchana, hususan kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Kwa binti kusema kuwa alikuwa ni mjamzito. Sasa sijui kwa nini ameshtuka, hofu inakuja kwa sababu gani? Maisha yaliendelea kwa staili hiyo, lakini sasa usingizi hauji kabisa. Hakikisha una subscribe tafadhali, na kukumbusha mara kwa mara, hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Kijana anaingia asubuhi hapa, lakini hapati mtu yeyote, anapata kuna barua mezani.
萍水相逢。
Inaona tumekutana kwa bahati, tutaonana tena panapo majaliwa. Ilikuwa ni ujumbe wa kushtukiza sana. Hakutegemea kwamba leo akija basi ticha yake atakuwa ndo amesepa hivyo.
倾城老师，
Katika duka hili ambalo huuza maua, unaweza kuona kijana alipotoka tu pale inakuwa kama alishambuliwa kwa dakika hiyo hiyo. Haraka anachukuliwa. Watu hawa walikuwa wametumwa na Mo Yuan. Mo Yuan alituma watu hawa makusudi kabisa, akiwa anajua kwamba labda kijana huyu yuko katika mahusiano na mtu mwenye nguvu na wanayemwinda kwa muda mrefu, yani Qingcheng. Moyo wake ni mzito sana, akiwa na simanzi, anawaza muda wote, anatafakari muda wote. Jamani, karibuni sana kwa wale rafiki zangu wote mnaotokea upande wa Saudia, upande wa Oman, upande wa Dubai, upande wa Qatar. Marafiki zangu wale karibuni sana, nawakaribisha sana nyinyi wote mnaotokea pande hizo za Gulf, ni marafiki zangu sana. Na wapenda wa Kenya wote, watu wa Mozambique, watu wa Rwanda na Uganda, na watu wa Kongo nawapenda pia.
Niko na marafiki kadhaa pia Marekani pamoja na Uingereza na pande za Germany. Ninao marafiki kadhaa ambao unifuatilia kwenye YouTube channel yangu. Nawakaribisha nyinyi nyote. Nitaweka linki hapo katika sehemu ya comment leo. Kusudi basi muweze kujoin katika group langu la WhatsApp. Kuna watu wengine humo ndani, mtapata na marafiki wengine wapya, na pia mkiwa na jambo lolote mnaweza kuniandikia moja kwa moja nikawajibu kwa haraka.
你怎么？
Angalia. Sasa unafanya nini hapa Yutong? Mo Yuan kuna kitu amefanya.
他说你看了这个，你就会去见他的。
Nafikiri utaelewa baada ya kuona hii.
他们抓了明夏，
Wamemkamata Mingxia.
你要去救
Kwa hiyo unataka kwenda kumuokoa?
来了多少人？
Kwani wana watu wangapi? Wanakaribia hata 30.
为首啊。
Ni wengi sana. Na wanajua kabisa kwamba lazima utaenda. Na kiongozi wao pia ni wa kiume na wana mwanamke anayesaidia.
进来吧。
Sasa itakuwaje? Qingsheng, usije ukaenda. Qingsheng akafurahi, akatafakari sana.
你要那个女的一个人进来。
嗯，
Basi ni sawa. Hebu angalia jinsi gani ambavyo tunaweza kufanya. Kijana akaondoka pale taratibu. Siku ile palikuwa na mvua nyingi sana. Na pale nje palikuwa pametumwa wajumbe ikiwemo yule mwanamke ambaye basi yuko katika penzi la Mo Yuan na ndo anayemsaidia katika shughuli zake.
姑娘，你一个人进去，
Leo ni ngumu sana kuingia humo ndani, kiongozi wetu hawezi kuwakubalia.
城是有什么阴谋？
Inaonekana Chichenga anapanga kitu. Yutong akamwambia hapana, kuna namna mtakavyokuwa mnamwazia vibaya.
你们
Yeye amesema tu kwamba hawaogopi lakini hawezi kutoka nje na hali ya hewa kama hii.
在这里等我，
Basi ni sawa, tutamsubiri hapa.
会一会这个万妖之王。
Na kama basi ikiwezekana naweza nikaamua kuingia kwa nguvu. Taratibu wawili wakaondoka akiwa wanaongozana naye. Mmoja akiwa amemfunika mwavuli
你在外面等。
kijana Yutong, na mwingine akiwa amefunika mwavuli bibi ambaye ni msaidizi wa Mo Yuan. Basi ndio hivyo. Sasa cha ajabu ile mvua iko kule nje, ukiingia huku upande huu hakuna mvua. Yaani ni kwamba hii sehemu kidogo ni ya kitofauti sana. Kwanza tazama jinsi ilivyotengenezwa kifahari.
没想到万妖之王聂倾城，
Sikutarajia kabisa kwamba mwanamke pepo, mwanamke jini, wewe umekuja hapa.
不说客套话了。
Hebu tuache kuongea sana.
来，我是奉我老大
Niko hapa kwa niaba ya bosi wangu kukufikishia ujumbe.
手里，要想让他活命的话，好乖乖的
Tunaye Mingxia. Kama unataka aishi, basi inabidi wewe usarende kwetu sisi.
话，不然你就等着给名下收尸吧。
Au la sivyo na wewe basi tegemea lolote linaweza kutokea.
怎么？
Una uhakika gani na hicho unachosema? Unataka mimi niweze kwenda kusarenda?
对于女人来，
Ndio hivyo. Sisi tunaongea wote si wanawake.
哪比得
Unajikuta wewe mwenye mamlaka sana. Acha tuone basi.
我们的情报组织
Sisi tuna watu wetu ambao wanajua wanachokifanya.
调查得清清楚楚，
Na uchunguzi wetu unaonekana wazi kabisa.
你是不会放弃名下的吧？
Tunajua kwamba uwezo ukamwacha Mingxia aweze kuteketea.
看透了，
Tangu lini umeanza kunifikiria, kunisaidia kuwaza ninavyowaza?
确实
Basi kama ni ukweli kwamba Mingxia ni muhimu sana kwangu, mimi nitatoa masharti.
很重要。答应你这个条件之，你得先答应我。
Niahidi mambo mawili.
你说，
Haya, nakusikiliza.
第一，我要见墨渊，
Kwanza, nataka kumuona Mo Yuan.
你不管怎么，得让我看。
Chochote kile utakachofanya ni lazima uniruhusu kumuona huyo mtu.
第二，我要见明夏。
Cha pili, nataka kumuona Mingxia.
万一我归顺了你们，你们给我一个死人，
Sitakubali hata kidogo ukiniletea mtu huyo akiwa ameshakufa.
这
Kumbe ndio hivyo. Akamwambia lakini pia usijali.
有礼貌。
Najua kuwa basi sitakuwa katili sana kwako wakati nawamaliza watu wenu.
个人
Sasa kama tunaelewana nieleweshe.
下
Vipi nitakutana na Mingxia pamoja na Mo Yuan?
见见墨渊，应该没什么问题吧？
Nadhani hili halitakuwa tatizo, sio? Ikawa sasa wamezungumza kwa makubaliano fulani maalumu kama masharti aliyoyatoa. Huwa wanamuogopa sana kutokana na jinsi ambavyo yuko very powerful, ana uwezo.
我怎么没见过你？
Wewe ni nani? Mbona sijawahi kukutana na wewe?
以后还
Mimi na wewe tumekuwa katika majukumu ya kikazi kwa muda.
我会关照你。
Au una akili sana. Haya basi ni sawa. Sasa sijui ni kitu gani kinachoendelea katika kundi la watu walioingia. Yaonesha pana mtu mmoja ambaye ni mgeni. Huyo hapa ni Mo Yuan, adui namba 1 wa bibi Qingsheng. Taarifa ikawa imeletwa mara moja kwake.
事情都办好了吗？
Vipi, mmeshakamilisha?
聂倾城说要见你和明夏才能做决定，所以
Nimeambiwa na yeye huyo mwanamke anataka eti akuone wewe pamoja na Mingxia. Sijui ukamletea Mingxia akiwa amekufa.
Basi akafanikiwa kukutana na adui yake namba 1 Mo Yuan. Leo wanakutana Mingxia, I mean wanakutana Qingsheng pamoja na Mo Yuan. Amekuwa akimuinda Mo Yuan kwa muda mrefu sana. Sasa leo amepata nafasi ya kukutana naye face to face.
年纪轻轻，世道不弱呀，会是一代妖王啊！
Kwa hiyo ulikuwa unataka sana kuniona sio? Katika kizazi hiki unaonekana tishio.
没想你一直怕。
Mwambia ndo hivyo. Sikutaraji kuwa basi uko hapa.
早知道的话，
Kama ningelijua hilo ningeshamalizana na wewe.
我以前在这里跳过舞。
Nilizoea kucheza hapa mara kwa mara. Hivi unalijua hilo?
这我可真的不，
Mimi sikuwa nalijua hilo. Haya, basi akamwambia
这块风水宝地呀，
yaonesha hapa unapachukulia sijui ni sehemu ya namna gani.
缘。
Lakini hapa ni sehemu salama tu.
但我可以说，
Okay. Ulikuwa unahitaji kuniambia kitu gani? Niko hapa.
加入了吗？
Karibu sana. Kamsemesha kwa dharau sana. Akamwambia nahitaji kumuona Mingxia. Basi akapigwa makofi mawili. Kijana akashushwa akiwa ananing'inia. Hii kitu ilimuumiza sana.
我怎么知道他是生是死呢？
Nitajuaje kwamba yuko hai ama amekufa?
心，
Wala hata usijali. Bado yuko hai.
那我怎么相信你说的是？
Nitajuaje na kuamini kuwa unaniambia ukweli? Basi mwamba akajiongeza. Ilikatwa kamba ile mara moja kwa staili ya kinamna kidogo. Unaona kisu kilivyorushwa. Basi kijana alidondoka. Alipoenda kuthibitisha ikiwa jamaa kweli yuko hai, alipata bado anapumua.
筹码，舍得随便毁掉它，
Unajua ningetaka kummaliza ningeshamalizana naye. Kwa hiyo
愿意归顺我了吗？
vipi sasa, ulikuwa unahitaji kuniambia kitu gani? Ushampata mtu wako yuko hai, yuko sawa. Binti akasema wala sihitaji kusema nawe chochote. Na hapo ndipo tumeikamilisha episode ya 10. Bila shaka basi tutaona katika episode ya 11 mission hii pengine itafanyika namna gani katika swala zima la kumuokoa kijana wa kuitwa Mingxia. Umeweza kuona jinsi Qingsheng ameingia katika makazi au basi kambi za maadui, watu hatari kabisa ambao wote tumeweza kuwaona jinsi ambavyo wanafanya kazi zao wakishirikiana kama timu. Na ndipo ambapo kijana basi ameshikiliwa, na hapo ndipo ambapo Qingsheng ameenda kumuokoa. Basi zingatia kwamba mtazamaji, zingatia, hakikisha una subscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Na kukaribisha sana. Hebu leo zingatia kuhusiana na wewe kumiliki YouTube channel yako. Nimepata watu wawili jana ambao walikuwa wakitaka kulipia channel lakini hawakuwa na cash. Nikawaambia mnaweza kulipia kwa awamu, na nikakuachia akaunti ukaendelea kuitumia, na basi utakuja utamalizia kwa muda tutakaokubaliana. Na hii ni kitu ambacho nimefanya kwa sababu naamua kuwasaidia na wale wengine ambao wengi sana wananipigia simu lakini unakuta hawana pesa cash. Kwa hiyo karibu na wewe, nambari za simu nitaziweka katika screen yako ili uweze basi kujua ni jinsi gani ambavyo unaweza kuwasiliana nami moja kwa moja. Unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754270937 na WhatsApp ni 0658270937. YouTube ni fursa. YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.